Mume wangu, hem, chukua hii simu mara moja.
Unaenda wapi tena?
Nataka niende sokoni. Baki naye atakayepiga utapokea. Ngoja niende sokoni mara moja.
Ah, sasa unaniachia simu tena itakuwaje sasa wewe ukipigiwa huko simu?
Akipiga mtu yoyote wewe pokea.
Ah, basi mke wangu utakuwa unajiamini sana eh?
Usijali.
Eti.
Mm.
Ah, basi mimi nipo wahi basi kurudi make. Si unajua tumbo mwenyewe nimekunywa chai toka zamani.
Sawa, nakuja sasa hivi.
Aya basi sawa.
Haya.
Aya haya, jiangalie lakini.
Sawa, usijali.
Ah, sina hofu na wewe mke wangu.
Haya.
Eh, jamani.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi, uko poa?
Poa, kitu mpenzi wangu, nilikuwa nakuja kwako. Vipi, unaenda wapi?
Ah, kwenye mishemishe.
Yaani wewe unapenda kutembea.
Sasa hata phone hauna, sasa nikupataje?
Nimemwachia baba yangu huko nyumbani, si unajua tena.
Kweli, kwa kweli unanipenda mpenzi wangu. Maana kukuelewa kwa kweli.
Nakupenda sana.
Sasa inakuwaje? Sikia, bana magari ukapumzika. Sasa ndio kwenye harakati nimechoka. Tuendelee tuongee tu. Unasema.
Haina shida, twende.
I love you, nakupendaga.
Oa wewe. Mbona kazi sana ndugu yangu vipi?
Safi, vipi ndugu yangu?
Poa. Ah, karibu sasa, karibu karibu, karibu kaa hapa.
Asante sana.
Eh?
Asante sana.
Kaa tu karibu. Vipi?
Asante sana.
Sawa. Hem, niambie.
Safi.
Eh?
Ah, shemeji yupo?
Ah, shemeji yako katoka sasa hivi. Yaani umepishana naye hapa. Sasa hivi amesema anaenda sokoni hapa. Sasa hivi. Hem, niambie, kuna mapya gani huko?
Sasa rafiki yangu samahani. Sababu pale nilipokuwa nakuja njiani. Sasa nimepita nimefika kwenye kona fulani hivi. Nikamwona shemeji.
Eh, sasa alikuwa anaenda sokoni.
Okay, sawa, alikuwa anaenda sokoni lakini kusoma sijui na kutazama pia.
Kwani kuna shida gani ndugu yangu? Usianze kuniletea tu mafumbo mafumbo yako. Na wewe nimeshakujuaga wewe ni mzee wa mafumbo mafumbo.
Hapana, subiri sasa nimalize, sijamaliza. Subiri nimalize. Pale nakuja shemeji nimemuona kule kasimama na jamaa. Lakini katika mazungumzo nilipoyatazama yale mazungumzo, nikaona maana kuna kitu hapo. Sasa kama kuna wapenzi, maana nilikuwa naona mara namshika bega. Sasa mimi kikaniuma yule shemeji yangu, alafu nakuheshimu. Sitarajii kama tutavunjiana heshima kwa kitu kama hiki, kwa sababu nahitaji nikusaidie. Hivyo unajua maumivu ya kutenda, unajua maumivu ya ndoa. Mimi nilivyoona vile imeniumiza. Kwa sababu gani? Najua maumivu, maumivu ya kusalitiwa nayajua.
Kaka, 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 kaka.
Ndio maana mimi nimeamua nije hapa, si kwamba eti nimekuja kukuvunjia heshima.
Mimi tunaheshimiana. Jose, tunaheshimiana sana mimi na wewe. Tunaheshimiana sana sana. Na nampenda sana mimi mke wangu. Yaani unapoenda huko sasa kwamba yani sijui umekuta sijui na jamaa sijui amefanya fanyaje ndugu yangu. Yaani unaniumiza, yaani unaniumiza sana. Yaani sasa cha kufanya mimi siwezi kukuamini wewe.
Punguza hasira. Sawa, punguza hasira, tuondoke. Punguza hasira, punguza hasira, tuondoke mimi na wewe hapa sasa hivi, nikakuonyeshe pale nilipowakuta, nikakuonyeshe. Punguza hasira. Kama upo tayari, tunaweza tukaondoka.
Kaka, kaka. Namwamini sana mke wangu. Mke wangu namwamini sana. Yaani kama nikikuta unanidanganya. Mke wangu mimi namwamini sana, hawezi kunifanyia mambo ya ajabu ajabu. Nampa kila kitu hapa nyumbani, namtimizia, atasimamaje na wanaume huko barabarani? Mke wangu mimi namwamini sana. Tumetoka mbali Jose, tumetoka mbali. Jose, Jose.
Yaani hili lisije likatuharibia urafiki wetu. Naomba tuheshimiane sana. Naomba twende, naomba twende. Lakini nisipobaini chochote kitu, mimi na wewe tutakufishana na urafiki wetu mimi na wewe utaishia hapo hapo.